Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye sauti yangu sio nzuri sana, lakini kitaeleweka tu. Mungu ametupa neema kabisa kuwepo mlima huu siku hizi tatu. Ukitoka hapa hujapata cha kwako, hatujui tunakusaidiaje. Muulize jirani, umekwisha kupata? Muulize jirani, umekwisha kupata cha kwako? Upepo wa mashariki umepita kwako, kaskazi imekuacha salama, kusi imekupatia, mashariki imepita. Asifiwe Yesu. Tulikuwa tunazungumza uwezo wa asili alionao mwanamke na changamoto ya matumizi yake, si ndio? Lakini sasa tuangalie kidogo, kwa sababu ni mapambano, tuangalie kidogo kuhusu na vita ya kiroho, silaha zake na namna ya kuzitumia. Tunapigwa sana bila sababu za msingi, kwa sababu unapoingia katika vita yako mambo ya msingi ya kufahamu. Yesu wetu asifiwe. Yako mambo ya muhimu sana ya kufahamu, sana kabisa, na ukiyafahamu hayo yanakusaidia katika vita ya kiroho, ili kusudi uweze kujua namna ya kupambana na namna ya kutoka, namna ya kusonga mbele, namna ya kurejesha vilivyochukuliwa katika jina la Yesu Kristo. Unapotaka kupambana katika vita ya kiroho, yako mambo ya msingi sana ya kufahamu na kufanyia kazi. Cha kwanza katika vita ya kiroho, jambo la kwanza ambalo unapaswa kufahamu, lazima utambue adui. Lazima. Usipojua adui yako ni nani, utavunja chungu na kumwaga mboga. Hata sio kama naongea na wanawake hapa. Utavunja mtungi na maji yatamwagika. Nyoka ameingia ndani ya mtungi, mtungi una maji, unatoaje? Nyoka ameingia ndani ya nyumba, na ni chumba unacholala, ukitia moto utakosa pa kulala, unafanyaje? Lazima utambue adui, lakini ujifunze kujua huyo adui silaha anazotumia, si ndio? Anajificha wapi anapotaka kufanya uharibifu, anatumia mbinu zipi kushambulia ili kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima utambue adui, kitu cha kwanza. Mwanadamu mwenzako sio adui. Adui yetu ni moja tu, Shetani na majeshi yake ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Asifiwe Yesu. Ingawa anaweza akajificha ndani ya mtu kabisa. Hiyo ni ya kwanza. Pili, lazima utambue vyema nafasi yako, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Utambue nafasi yako wewe kama mwana wa Mungu kabisa, tena kisheria, kihalali, wewe ni mwana wa Mungu kabisa. Umelipiwa gharama zote za kufanywa mtoto wa aliye juu. Asifiwe Yesu. Lakini lazima utambue uwezo ulionao kwa maana ya silaha ambazo Mungu amekupatia za kutumia katika vita ya kiroho. Lakini jambo la tatu katika vita ya kiroho, kuna mambo mengi lakini haya ya msingi. Usiingie kwenye vita na wewe bado ni majeruhi. Usiingie kupambana katika vita yoyote na wewe ni majeruhi, una majeraha. Adui analenga kwenye majeraha, utachuchumaa mara moja. Kwa lazima uhakikishe wewe sio majeruhi kabisa. Adui anatumia silaha moja kubwa, ni moja tu alionayo, nayo inaitwa uongo. Kuna maneno mengi sana ya Kiswahili, hila, gharibu, yote hayo, udanganyifu, lakini kwa ujumla tumia tu neno uongo. Na uongo katika ulimwengu wa sasa, uongo unafanana na ukweli kwa asilimia nyingi sana. Tunaonaga unamchoraga shetani kama kitu fulani kina mapembe, kina meno yamechomoza, macho yamekaa upande kama yanataka kuchomoka kwenye soketi zake. Hakuna shetani wa hivyo. Kama shetani angekuwa anafanana hivyo, maana yake watu wangekuwa wanamkimbia, wanamuona kwa urahisi. Anakujaga amevaa suti na anapendeza. Unasikia Biblia ilikuwa inamuita nyota ya asubuhi. Sasa kumbe, na hakuna mahali popote Biblia inasema alinyang'anywa. Kwa hiyo anatumia hadaa, uongo. Mtu unayemwamini sana ndiye anatumiwa kukudanganya. Ndio maana lazima uwe makini sana katika vita ya kiroho. Ni lazima ujue vizuri aina ya silaha na namna ya kuzitumia kwa matukio husika. Usije ukatumia nyundo ya kuvunjia mawe ukapigia mende. Hiyo inaonyesha kabisa hujui silaha ya kutumia. Tuliwahi kupata wageni hapa kutoka Amerika, tukawa nao hapa miaka kadhaa ya huko nyuma kabisa. Wakawa wamefikia hoteli fulani, sitaitaja hapo mjini, kubwa. Nikapigiwa simu, na ndio tu wamefika, masaa machache nimewaacha huko, nikapigiwa simu, njoo haraka, kuna tatizo kubwa. Moyo ukalipuka pa, nikakimbia. Kufika kule, watu wa hoteli wananiambia watu wako wanakuita kwenye chumba chao. Nikaenda nikakuta mama amesimama juu ya meza, baba amesimama juu ya kitanda. Afu mama ananiambia that one, that one. Kumbe mende. Mende ya kawaida kabisa. Mende. Nikaambia tatizo ni nini sasa? That one. Mama yuko juu ya meza, baba yuko juu ya kitanda. Kumbe waliambiwa huko kwao. Kila kidudu unachokikuta Afrika Ni sumu ya hatari. Kikikuuma tumeenda. Nikawaambia, hili sio tatizo, ni cockroach. Nani? Ni cockroach. Wakaona naenda kuchukua cockroach, natupa nje, hapo nje, hapo hapo. Kaambia muwe na amani. Mama kajishika usoni. Kwa nini? Kwa sababu walidanganywa. Wakaniuliza kuna hoteli nyingine. Moyoni nami nikajiuliza, isiyokuwa na mende nitaitoa wapi mimi? Hoteli haina mende. Nishangaa sana. Yaani hilo jambo liliwatatiza kabisa, na walikuwa kila wakati wanauliza, kwa hiyo tutakaa pale pale? Nikamwambia mtakaa pale pale, Yesu atawalinda. Yaani unamwambia Mungu awalinde watu, awakinge na wadudu kama mende. Kweli kuna aina mbili za silaha katika vita ya kiroho. Aina ya kwanza ni silaha za kujilinda. Usianze kushambulia na hujajikinga, utapigwa. Wewe hujawahi kushangaa mtu anaingia mfungo wa siku 7 anamaliza na vidonda vya tumbo? Hujawahi kuona mtu anafunga siku 21 anamalizia, anakomalizia wanampeleka hospitali? Hujawahi kuona? Unajifunza kwanza namna ya kujilinda kabla hujavunja vioo vya watu, kwa sababu katika vita ya kiroho ni mambo mawili, kuna kushambulia na kushambuliwa. Ukishambulia lazima utashambuliwa. Huwezi kumaliza kupiga halafu kaenda kunyosha miguu. Katika ulimwengu wa roho hatukagi kwenye mikeka kunyosha miguu. Unasikia anasema vaeni silaha zote, na hajasema mahali popote vueni sasa. Hapana, ukawa umevaa. Kwa hiyo kuna silaha za kujikinga, za kujilinda, lakini tena kuna silaha za kushambulia. Ngoja tuanze kuangalia baadhi ya silaha za kujilinda, si ndio? Tuanze kuziangalia hizo. Mambo mengine mtakuta kwenye kitini ili tukomboe muda, si ndio? Ya. Tutafanya kitini haraka sana, mtakipata, sababu watu wengine walikuwa hawawezi kuandika vile juzi na jana walishindwa kuandika, na sio rahisi kukumbuka, lakini utapata kitini, si ndio? Kwa bei ya kijeshi. Kwa bei ya jeshini. Yesu. Hivi jeshi kwenu unaenda wapi tena? Haya, tuangalie silaha. Tataja baadhi, zingine taziacha, tazikuta kwenye kitini, si ndio? Kumekuwepo na matumizi sio mazuri. Kumekuwepo na matumizi sio mazuri tunapokuwa tunatumia silaha za kiroho. Sikiliza, vita ya kiroho inapiganwa katika ulimwengu usioonekana. Tuko pamoja? Na silaha zake ni za huko huko. Huku kwenye mwili panakujaga matokeo, panakujaga majawabu. Asifiwe Yesu. Kwa tunatumia silaha za kiroho.
Na moja kati ya silaha ambazo Wakristo wengi wamekuwa hawajui kuzitumia ni malaika. Yaani Wakristo wengi hawajuaje kutumia malaika. Wao wanakuwaga tu na kitu kimoja, jina la Yesu. Wakienda zaidi, damu ya Yesu, amemaliza. Lakini nikwambie hivi, kuna majeshi mengi ya Mungu na yamegawanywa. Naona malaika wako katika makundi 9 tofauti. Yesu Kristo. 9. Unaona, kwa mfano, Mungu alipomfukuza Adamu na Eva bustani ya Edeni, akaweka ulinzi, akaweka upanga wa moto, akaweka na makerubi, si ndio? Si ni sawa? Wakalinda. Na akishaweka walinde, hakuna kinachoweza kupita. Maana ule upanga ulikuwa wenyewe unakaa tu, ukiingia hapo unafyekwa kabisa. Ni upanga na ni wa moto. Ukipita mahali unachoma kila kitu. Sasa tuangalie kwanza makerubi. Makerubi hawa ni malaika, kazi yao ni kulinda. Hawa malaika hawa ni walinzi wa hatari. Sasa nasikiaga wengine wanaimba maserafi, makerubi wanaimba. Hawa sio waimbaji hawa. Kwenye kundi la waimbaji hawa hawamo. Hawa ni walinzi. Yesu Kristo. Tena hawa ni waajabu sana kwa sababu wao hawageukaji hivi. Wala kuangalia hivi. Wao wana sura nne. Kwa hiyo unapambana na utakayokutana nayo unakotokea. Hageuki. Ni mlinzi. Akikaa mlangoni kwako nyumbani, shughuli imeisha. Tu. Makerubi, unaacha mali zako hapa, unamwambia makerubi, kaa hapa ulinde. Unaondoka. Hawagusi. Yesu Kristo, naongea na wewe. Wana sura. Hebu soma hapa. Ni wapi hapa? Ezekieli sura ya 10 mstari wa 14. Ezekieli 10:14 anasema hivi, kila mmoja alikuwa na nyuso nne. Uso wa kwanza ulikuwa ni uso wa kerubi, yani uso wa malaika. Lakini uso wa pili ulikuwa ni uso wa mwanadamu. Lakini uso wa tatu ulikuwa ni uso wa simba. Alafu uso wa nne ulikuwa ni uso wa tai. Kila upande una shughuli zake. Ana mabawa manne, lakini ana mikono miwili. Ukisoma hiyo Ezekieli sura hiyo ya 10 unamkuta. Halafu ana miguu. Kuna mahali anatembea, lakini mahali pengine akitaka kuwahi anaruka. Lakini kuna wakati anaweza tu ana magurudumu. Yesu Kristo. Unajua ukisoma maandiko ukipata ufafanuzi na kusaidia sana. Sasa ukisoma katika Ufunuo kuna viumbe wanatajwa pale katika lugha ya kibinadamu. Wale wote ni malaika, lakini aina na kada zao ni tofauti. Sasa kama huyu ni kada nyingine kabisa. Kama umezoea wale wanaoletaga taarifa, wale wanaong'aa, halafu wanakuambia Bwana asema amekumbuka maombi yako. Hao ni wengine, ni kundi lingine hilo. Hawahusiki na ulinzi. Kerubi mmoja tu mahali alipo kwisha.
Kwa hiyo wanaenda vyovyote, wanaweza kwenda hivi, wanaweza wakaenda hivi, wanaweza wakarudi, yaani wanaenda tu hivi hivi. Kerubi ana magurudumu, ana miguu, ana mikono miwili, ana bawa nne, lakini ana sura nne. Ukitokea kwa nyuma unamkuta ni tai, ukitokea upande unakuta ni mwanadamu anakusemesha kama kawaida, lakini kuna upande ukitokea unakuta ni malaika anakuhudumia, lakini upande mwingine anakuwa ni simba anakulangua, anamaliza kila kitu. Piga. Asifiwe Yesu. Kerubi huyu, ngoja niwaambie, silaha yoyote ambayo Mungu ameitumia katika maandiko kinyume cha maadui zake ndizo amewapatia nyinyi mtumie kinyume cha maadui zake. Basi tatizo ni kwenye matumizi tu. Basi hiyo ni silaha ya kwanza ya kujilinda, kerubi. Silaha ya pili ni upanga wa moto. Katika andiko hilo hilo, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka 24. Kerubi alafu upanga wa moto. Upanga wa moto unakaga tu wakitokea hivi unakuta wanarudi nyuma, wakienda upande wa pili wanakuta kama ni vitu vyako umeacha hapo unakuta tu wanarudisha mikogo nyuma, huko tu hapo. Asifiwe Yesu. Twende silaha ya tatu. Silaha ya tatu ni sadaka. Na sadaka ni silaha. Hey, sadaka ni silaha. Huwezi kuombea mtoto wako halafu siweke sadaka, haishiki. Maombi ya mahitaji yanaambatanishwa na silaha na sadaka, ndio inashika. Unataka kuniuliza inakuwaje? Namsikia Askofu Omera alivyokuwa anafundisha. Inakaaje? Inakaa hivi. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4 alafu mstari wa 30 alafu mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4, sura ya 10 samahani, mstari wa 4 unaruka unaenda mstari wa 30 alafu mstari wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4, mstari wa 30 na mstari wa 31. Biblia inasema hivi: akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii yaani saa 9 nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo. Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Bwana. Nini? Anaomba na anatoa sadaka, kwa sababu madhabahu yoyote haiwezi kufanya kazi bila kitu kuwekwa kwenye madhabahu. Haiwezekani. Ngoja niwaeleze kidogo. Wale wanaofanya mambo ya ulimwengu wa giza na ushirikina hawana kitu cha kwao walichoumba. Wao wanakopi ulimwengu wa mwili, ila wanatumia kwenye ulimwengu wa giza. Mkiona vile anavyofanya mganga wa kienyeji, kanuni ni zile zile, ila ni katika ulimwengu wa giza. Yaani ukienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji ni kuhani wa madhabahu za miungu. Yeye hana hadhi ya kuweza kupokea kwa mikono yake kile anachokwambia upeleke, hawezi, atakufa. Ukipeleka akikwambia ulete nani hii na ulete na hiki, ulete na hiki, ukipeleka anakwambia weka hapo, maana inatakiwa uweke wewe mwenyewe. Ukiweka pole, naweza mkazima hizo simu, itakuwa vizuri zaidi. Unasikia, ukiweka wewe mwenyewe, hapo ndipo kuna mikono inayopokea unachokileta. Tuko pamoja? Mnanisikia? Wanawake mko mnasikia? Hapo ndipo panapopokea. Sasa iko hivi, hiyo roho inayopokea haipokei sadaka tu, inapokea na aliyeleta. Yaani hawapokei tu kutoka mikononi mwako. Ndio maana mganga wa kienyeji hawezi kupokea yeye. Anakuambia weka. Ukiweka wanapokea kile ulichopeleka, kinakuwa ni ushahidi wa wewe kujikabidhi. Ndio maana ukisema wewe nini, kwa nini unamshika? Mbuzi ni shahidi. Alileta mbuzi, alileta nguo. Ndio maana wakitaka kukupiga lazima wapate kitu kinachokuhusu wewe. Kwa nini? Kwa sababu kila ulichonacho cha kwako kabisa kinabeba na nafsi yako. Ndio maana pochi yako wakiichukua ile ya kwako kabisa, wakiichukua wakiipeleka, wanapata nafsi yako hapo. Kwa hiyo ukitoa unajikabidhi. Ndio sababu, kwa sababu hii madhabahu haiwezi kafanya yale anayotaka huyu afanyiwe kama hakuleta kitu. Akieleza shida yake, nataka ni yule mama asifanikiwe, sawa. Alafu miguu yake ipooze. Alafu nataka na macho yake yafe. Alafu nataka apate ukurutu, ngozi yake yote iharibike. Alafu aachwe. Sawa. Umemaliza. Hey! Kalete mbuzi. Maana hii madhabahu haifanyi kazi bila kuwa sadaka imeletwa, na inaletwa na huyu aliyeleta hayo mashitaka. Hata sio kama naongea na watu. Wanatoa wapi? Ni kwa sababu ndio utaratibu ambao Mungu aliuweka. Kwa hiyo ukifanya jambo kwenye madhabahu, ukipeleka mahitaji kwenye madhabahu, unaambatanisha na sadaka. Ndio maana hasemi maombi yako yamesikiwa, anasema maombi yako na sadaka zako zimepokelewa. Sasa sadaka inakaaga ni ushahidi kukumbusha maombi uliyopeleka. Mimi nilishangaa sana siku moja miezi kadhaa iliyopita, nikawa nahudumia mtu amekuja ameeleza shida zake humu ndani, nikasikia nguvu za giza. Kaambia tuombe. Wakati tunaomba akalipuka. Nini uliingiaje? Sema wewe usitusemeshe. Alafu wewe unajidai sana. Unajidai kwa sababu baba yako alikuwa anawatolea sadaka sana. Wewe. Kwa sababu watoto wako kama unawatolea sadaka na unaomba Mungu, ile sadaka inakaa inakumbusha kwenye madhabahu yako. Ndio maana unakuta sadaka zinatofautiana. Unaona damu ya njiwa na damu ya mbuzi ni tofauti. Lakini tena Damu ya mbuzi na damu ya kondoo inatofautiana. Ngoja tu. Damu ya kondoo na damu ya ngamia inatofautiana. Tulifanya mkutano Tabora na shirika moja nafanya nalo kazi, tunafanya Tabora umrudie Bwana. Wakatuambia wakati tumeenda kwenye maandalizi ya awali kabisa, tukaona ngamia anazungushwa mji mzima, anazungushwa. Unajua, unapomzungusha ngamia maana yake nyayo zake zinapokanyaga tu anateka. Halafu wanakuwaga wameandaa mahali ndio madhabahu, mahali ambapo watakapomfikisha anachuchumaa yeye mwenyewe tayari kwa kuchinjwa, anatoa damu yake ili kupanunua mahali pote alipokanyaga, na ndivyo wanafanya. Halafu wakimaliza kumchinja, inabidi wawashirikishe watu hizo nyama, watu wa eneo hilo, unapewa tu bure. Ukishiriki mnakuwa mmeungamanishwa kwa ile damu aliyomwaga kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo ardhi na ninyi mnakuwa mmepatikana. Ndio maana hawafanyagi mkutano wa Injili, wao wanafanya haya mazingira. Unashangaa mabinti wanaolewa tu, wanaenda saluni, saa ni Mungu yule yule, wanaolewa tu, wanaolewa. Unakuta vijana wanajipitia, unakuta vitu vinafanyika vya ajabu ajabu. Nini? Ardhi imenunuliwa. Kwa namna gani? Kuna damu ya ngamia imemwagwa. Tukawaambia, nendeni kule ambako mliona walifanya ibada, maana mahali ambapo watachinjia huyo ngamia lazima wapafanyie ibada. Kupafanyia ibada maana yake ni kupaweka wakfu ili pawe madhabahu. Wakishamtembeza lazima wamlete hapo. Sasa nendeni pale walipotamkia yeye, nendeni mwage damu ya Yesu. Kamwageni tu damu ya Yesu hapo. Damu ya Yesu. Kamwageni damu ya Yesu. Mwage damu ya Yesu na mfute maneno yote waliyotamka hapo. Halafu mtamke hii ni madhabahu ya Yehova, uchafu hautaingia hapo. Walipomzungusha ngamia kumfikisha pale, akakataa kuchuchumaa. Hata siku kama naongea na wanaosema. Akakataa. Wakambembeleza, wakamgeuza, wakasoma vitabu, wakasoma yale maandishi ya kutoka kulia kwenda kushoto, si ndio? Wakasoma wapi? Wakaanza sasa kupuliza pumzi. Maana hapo ni madhabahu ya Yehova, na madhabahu ya Yehova popote iliko inalindwa na malaika. Mahali ambapo Mungu ametamka nitaliweka jina langu hapo. Ndio maana ukisoma Yakobo alifikaga mahali akapalala hapo, baadaye akakuta ni mahali ambapo aliwahi kupita zamani, akasema hii ni nyumba ya Mungu, ni makao ya Mungu, ni lango la mbinguni. Akaamka asubuhi, akasimika jiwe, akamimina mafuta, amepazindua tayari. Miaka mingi sana panakuwa hivyo. Huwezi kuweka chochote kama sio cha Yehova. Asifiwe Yesu. Lazima amwage mafuta, sadaka lazima itolewe. Asifiwe Yesu. Sadaka. Twende silaha ya nne. Biblia inataja silaha ya nne, inataja majeshi ya mbinguni. Majeshi, ukisikia majeshi maana yake ni vikosi vingi, ni majeshi. Ukisikia majeshi ya Tanzania, ukisikia amiri jeshi mkuu wa majeshi, maana yake sio vikosi tu, kuna majeshi. Ukisema jeshi la polisi ni moja, ukisema jeshi la zimamoto ni lingine, ukisema jeshi la magereza ni lingine, ukisema jeshi la mgambo ni lingine tena, ukisema jeshi la wananchi ni lingine. Sasa hayo yote hayo majeshi hayo ndio inaitwa majeshi kwa jumla, lakini kila jeshi moja moja lina kazi zake. Yesu Kristo.
Wanafundishwa namna ya kumlinda mhalifu gerezani asitoke, asilani, asitoke. Ndio maana kuna watu wanakuwa na vifungo maisha yake yote, hatoki. Nini? Analindwa. Kuna majeshi ya pepo wabaya ambao kazi yao ni kitengo cha ulinzi, kulinda wafungwa waliofungwa vifungo mbalimbali katika maisha yao katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna familia ukiwataja tu unasema hao wana shida hii, maana yake waliingizwa humo, wanalindwa wasichomoke. Sasa kama naongea na watu. Lakini wanatoa wapi? Sasa adui alipanga na yeye majeshi yake kama yalivyokuwa majeshi ya Mungu. Tofauti tu ni kwamba majeshi ya Mungu yana uweza wote na mamlaka yote na uhalali wote. Asifiwe Yesu. Kwa kimsingi majeshi hayo ya malaika ni majeshi walinzi, yapo tayari kabisa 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 kuwalinda watu wa Mungu. Nikamfundisha, tukawa tunajifunza na watu fulani mahali fulani, wakawa wanauliza, sasa huyu mama yeye ni afisa serikalini, mtu wa cheo kikubwa sana. Akaniambia, mchungaji, ninapigwa, napigwa sana. Napigwa baba, napigwa. Wewe mstahiki, unapigwa, acha kabisa. Yule baba humjui, ni hatari, anapiga sio pole pole. Nimeshaenda polisi. Sasa kwa sababu ni mheshimiwa sana, polisi wameniambia nikiingia chumbani niwe najifungia, maana chumba changu kina kila kitu. Kwa hiyo nikiingia sitoki mpaka kesho asubuhi, na huwa siwezi kutoka mpaka nihakikishe yeye ameshatoka. Si ni magereza hiyo? Unakuwa magereza lakini uko kwako. Nikamwambia sasa fanya hivi, ili asikuguse, ita majeshi ya malaika wakae hapo. Wakae hapo. Majeshi, majeshi. Wewe sema tu majeshi ya Mungu mje mnilinde hapa. Hata kugusa. Na wakati huo anajifunza, ameshavunjwa mkono. Anavaa POP. Mwambie sasa huwezi kulindwa tena na watu, itabidi ulindwe na majeshi. Na unaweza kutaja idadi unataka wangapi waje wakulinde. Kwa Mungu sio shida. Yule mama kwa hasira akasema, mimi nataka 10,000. Nikasema a, hawana pa kuenea. Akasema mchungaji, nataka 10,000. Sasa akafanya maombi na kufunga, akaitisha majeshi 10,000. Cha kushangaza sasa, hiyo siku ya kwanza hiyo, huyu baba kwenye chumba chake hakulala. Mama alipojaribu kufungua chumba chake atoke usiku, akaona ni kama kuna watu wengi wanapita hapo, akarudi ndani, akafunga mlango. Baadaye tena akafungua mlango atoke chumbani aende sebuleni. Alipofungua mlango akasikia kuna watu wameingia chumbani kwake, akapiga kelele, akarudisha mlango mpaka asubuhi. Akamwambia dada wa kazi, mama yako ni mchawi sana. Akaondoka akaenda kazini, hakulala. Dada wa kazi anamtumia message mama wa nyumba, alishaenda, utoke. Mama alishavaa, anaenda kazini, ndiye anatoka. Sema subiri kidogo, baba amesema hivi, wewe ni mchawi, komesha. Kwa nini sasa? Umeleta watu wengi wamejaa humu ndani, wamejaa humu ndani mpaka alishindwa kutoka usiku. Kumbe huyu akajua majeshi yalikuja.
Sasa unaleta 20,000, wataenea wapi hapa? Anaambia mchungaji, wewe acha, hujui shughuli yetu. Acha tu wakae hapo hapo. Watabanana, si acha wabanane. Nini? Majeshi. Hawa wote Yesu Kristo. Ngoja nikueleze hivi. Tunatumia malaika kwa sababu wao wameumbwa ili watutumikie. Isipokuwa katika itifaki ya uumbaji sisi tuko chini kidogo kuliko wao. Sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, ni sawa kabisa. Ila katika itifaki ya uumbaji sisi tuko punde kidogo kuliko malaika. Kwa nini? Kwa sababu wao wanauelewa mkubwa sana ambao wewe huna. Wanaelewa vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho wewe hujui. Ndio maana hakuna mwanadamu anayeweza kuyaweza mapepo yeye mwenyewe kwa akili zake, haiwezekani. Maana na mapepo ni malaika walioasi. Tuko pamoja? Sasa hapa tunazungumzia majeshi ya Bwana. Ndio yana uwezo wa kuzuia hayo majeshi ya nguvu za giza. Asifiwe Yesu. Anaita majeshi. Nikakutana na ndugu mmoja hapa juzi, mwezi huu, huu ni mwezi wa pili. Haujaisha. Haya, huu basi. Sasa yeye alikuwa anaambiwa na yani watu wanampigia simu, kuna watu wamelalamika kazini kwao. Wanasema hivi, huyu kijana anatembea na walinzi wengi sana. Anaogopa nini? Mbona anatembea na walinzi wengi sana? Yaani watu wanalalamika kazini kwake. Kumbe yeye kila siku asubuhi huwa anaweka askari 10,000, malaika 10,000, 15,000 kila siku anaoenda nao. Kwa hiyo ukikutana naye unapishana na 15,000 waliomzunguka. Unashangaa huyu mama anaombea mume wake, anapeleka tu majeshi. Vikosi 10,000 vimzingire kule aliko, asiguswe. Na unashangaa anaenda na anarudi salama. Kumbe siri unaijua wewe. Watoto hata waende wapi unatuma tu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema hivi, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Soma hiyo. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14. Kwa nini tunatumia malaika katika shughuli zote za ulimwengu wa roho? Hujapata? Yes. Je,
Yuko malaika aliyemwambia
hivi kuna malaika aliwahi kuambiwa?
wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Je, kuna wakati wote Mungu amewahi kuambia malaika yeyote uketi alafu nitaweka adui zako chini ya nyayo zako? Jibu ni kwamba hakuna. Aliyeambiwa hivyo ni Yesu mwenyewe. Tuko pamoja? Sasa hao malaika wanaotajwa ni akina nani? Mstari wa 14.
14. Je, hao wote si roho watumikao
Hao wote au malaika hao wote si roho watumikao?
wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Hao wanatumwa kwenda Hudumia wale watakaorithi wokovu. Asifiwe Yesu. Tuko pamoja. Mwanamke, shika sana hiyo. Sasa hivi tunataka kupandisha viwango, sio yale maombi ya kimapokeo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, naomba unisaidie shida na kusema sio wale ya kinyonge. Ukiingia kwenye maombi unapiga kinaeleweka. Majeshi. Unashangaa tu ukifika mahali watu wanakupisha, kumbe umekuja na wengi wa kutosha. Twende, andika hii mistari. Mathayo sura 26 mstari wa 52 na 53. Mathayo sura ya 26 mstari wa 52 na 53. Anasema hivi, ndipo Yesu akawaambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataanguka kwa upanga. Ama mwadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Anawaambia, nafikiri siwezi nikaleta majeshi hapa, majeshi zaidi ya 12. Hapa sio vikosi, ni majeshi. Anawaambia kabisa, naweza nikamsihi Baba aniletee majeshi 12. Majeshi 12. Majeshi 12. Majeshi 12. Majeshi 12. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yanamzunguka Elisha pande zote. Kabisa kabisa. Wewe unashangaa tu, kwa nini unakataliwa? Ni kwa sababu unatembea na wengi. Hamuelewi ninachozungumza. Twende silaha ya 4. Si ndio? Kumbe mnafuata. Haya, silaha ya 5. Hii inaitwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni silaha. Acha kabisa. Ni silaha. Andika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ufunuo 12:11. Kutoka 12 mstari wa 7. Kutoka 12 mstari wa 7. Katika Kutoka unakumbuka jinsi Mungu aliwaambia wana wa Israeli akichinja ile damu wapake kwenye miimo, si ndio? Yeye aharibu atakapopita. Nasema Kutoka sura ya 12 mstari wa 7. Atakapopita asiweze kuharibu. Asiweze kuharibu. Sasa damu ya Yesu ndiyo inayopakwa kwenye miiba. Na damu ya Yesu ukiitumia ni ulinzi wa hatari. Hata si kama mnanielewa. Sasa kuna hao kanisani Dar es Salaam hapa tuna kabinti fulani hivi ka shule ya msingi, kama dada fulani hivi kanajiitaga kama mchungaji. Kabinti ka miaka 7 nafikiri. Ako kalishika haya mafundisho kanisani. Kanajua huwezi kula kitu bila kutakasa kwa damu ya Yesu, kwa sababu ni kinga. Chochote unacho unatakasa. Huwezi kuvaa kitu umenunua bila kukitakasa kwanza, maana wewe unaenda kununua vimeshanenewa. Ukikipachika na masikio yanaziba, wewe unatakasa kwanza. Sasa yeye anatakasaga kila kitu.
Kwa hiyo wanaenda na mama yake kununua mkaa, anaambia subiri kwanza mwana. Nini tena na wewe? Subiri. Samahani muuza mkaa. Huu mkaa wako umetakaswa. Anatakasa kila kitu. Kila kitu. Sasa kule shuleni wanapewa uji. Kwa hiyo yeye anawaambiaga watoto wenzake, msinywe, msinywe. Subirini tutakase. Baba, katika jina la Yesu tunatakasa uji huu, tunaondoa uchafu wowote ule wa kipepo, tunaondoa kwa damu ya Yesu. Amina. Kunyweni. Sasa anatakasa uji wa watu, wenye shule wakamfukuza. Ndio lazima afukuzwe. Fukuza, mama yake akaitwa. Mnamfukuzia nini? Na chafu. Mbona nguo zake nzuri sana? Chafu bana peleka. Kumbe huu uchafu ni wa ulimwengu wa roho, yani kamejaa damu za Yesu. Kakakaa nyumbani miezi, tafuta shule, kila wanapoenda kumbe walishapeana taarifa. Ako kaharibifu, kalikojaa damu. Baadaye Mungu akafungua mlango, kamepata shule nyingine, kanasoma. Ila hakaaji. Yeye popote, hata mahali pa kukaa anatakasa kwanza. Wakawa na mama yake wametoka, wanaenda, wakafika stendi, kuna mahali pa kukaa, mama yake sepe ambaye Mama yake anambia nini? Sasa wewe unakaaje bila kutakasa hapa? Tuko pamoja. Nini? Ulinzi, damu ni ulinzi. Dada moja ofisini kwake, kuna ofisi kubwa, mkubwa anakaa pale, yeye kwa sababu ya kazi zake anakaa na meza yake hapo, lakini ofisi kubwa, na hapo kuna kasehemu fulani hivi kamekaa vizuri. Sasa watu wa imani nyingine ikifika mchana, sinaona mnavyoniangalia, ikifikaga mchana wao wanakuja na tumisengele twao, wanakuja hapa, wanakuja kufanyia ibada hapa. Sasa akasikia hasira sana, anapiga simu anasema, mchungaji, wanafanyia ibada ofisini kwetu. Nikamwambia, ukiwa mjinga ukiwaacha umepigwa. Maana utakuwa unafanyia ibada, utakuwa unafanyia kazi kwenye madhabahu ya watu wengine. Utapigwa, tena unapigwa kila siku. Sasa, nafanyaje sasa? Nyunyiza damu ya Yesu. Mchungaji, kunyunyiza ni kufanyaje? Nasema, oh. Nikamwambia nenda hapo unaposalia hapo hapo. Unafanya kama unanyunyiza kwa maji, unasema nanyunyiza damu ya Yesu, natakasa mahali hapa, nafuta ibada zilizofanyika hapa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta ibada zote zilizofanyika, na patakasa hapa patakuwa kwa ajili ya Yehova peke yake. Nimwambia wahi mapema kabla mtu mwingine yote kuibia. Akawahi mapema. Maana sasa ameshapigwa. Maana yeye anafanya kazi ambazo wanapopata watu huduma wanalipa kwake. Sasa hela anaziweka kwenye draw kabla ya kwenda kuzikabidhi baadaye. Kwani anazikuta? Ni kama vile vile unavyopigwa wewe kwenye biashara. Sio mnapigwa. Unauza kutwa. Jioni ukiangalia ulipoweka hazipo. Unakunguta vitenge vyote. Hazipo. Umeshapiga. Kwa sababu shughuli zote zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Zote. Na wanakuibia huko kwenye ulimwengu wa roho. Akanyunyiza. Ikafika saa 7. Akaona mmoja na kamkeka amekuja. Dada za leo nzuri. Akaenda mpaka pale. Akafika akaanza kunawa hewa. Si unajua wananawaga hewa. Ukoje? Akaanza kunawa hewa. Baadaye wanafuta aibu. Hivi mnanielewa mimi ninachosema? Futa aibu. Akatandika hapo kamkeka. Kutaka kuchuchumaa vikakataa. Akapiga chafya mara 3.
Tena na mwingine naye kaja, akaingia, akafika, akatandika, akataka kuanza, akapiga mwai wa nguvu, akakunja, akaenda, akaja watatu. Kwani ibada ilifanyika mpaka leo? Shida yetu sisi hatujui. Unataka ukate mti kwa kutumia kisu cha nyanya kweli? Kisu cha vitunguu uangushe mti wewe kabisa? Wezi. Sio kama naongea na watu wangu. Damu ya Yesu, acha kabisa, acha. Ndio maana kuna maeneo ukienda ukisema tu damu ya Yesu, damu damu, kwa sababu ile ni hatari. Ndio maana ninyi mna alama ya damu. Kuna watu wengine wanakukataa kwa sababu ya hicho kibaka cha damu ya Yesu, wanakushika. Unashangaa wananichukia bila sababu. Wewe huwezi kuchukiwa bila sababu, sababu ipo. Hiyo damu iliyopakwa ya Yesu ni sababu tosha uchukiwe. Ukiingia wanatoka, ukitoka wanaingia. Maana damu inawasumbua sana. Si kama naongea na watu. Asifiwe Yesu. Ha. Acha kabisa. Lakini tena huwa kuna malaika maalum wa ulinzi ambaye unaenda naye tu. Kila mtu ana malaika, ila sasa namna ya kuwasiliana naye ndio inakuwa shida kwa wengi. Ukiwa unaenda mahali alafu unapata wasiwasi, unaweza kusema naye kwamba tangulia mbele, kama kuna watu wananisubiri wasinione mpaka nitakapokuwa nimevuka. Na wanakaa pale wanakusubiri, na unapita, unawasalimia, wanaitika, unaenda. Ukisha umeenda, wanachungulia, mbona hajapita? Kumbe ulishapita hapa. Kwa nini? Kwa sababu wanataka soma hapo, soma hapo, soma hapo. Kutoka 23 mstari wa 20. Hebu soma hiyo. Anasema hivi, Kutoka 23:20. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako. Sio waende, aende. Maana yake ni huyu, ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahala pale nitakapokutengenezea. Yupo ndugu yetu mmoja, mtoto wa marehemu Mzee Kakete, wakati yuko Dar es Salaam anafanya kazi kwenye hoteli fulani hivi siku hizo za nyuma nyuma huko. Sasa mahali anapokaa ni mahali ambapo akishuka gari anapita kwenye kichochoo kirefu kidogo kwenda mtaa wa pili ili afike kwake. Sasa kazini kwake anatoka saa 6, saa 7 anakuja kupita hapo. Wakawa wanamsubiria. Sasa kama amejifunza hii, anambia malaika, wewe utakuwa unanitangulia maana hapaeleweki hapa. Siku aliyomsubiria, kumbe malaika yuko tu na huyu ametangulia mbele. Akapita katikati yao, wako hapo wanavuta bangi na wana nondo zao ziko hapo. Maana hiyo unapopita wanakupiga nondo hii kichwani, pa, network inakata. Unaenda unasalimia ardhi, unajisalimisha. Wanachukua kila wanachotaka kuchukua. Sasa kama naongea na watu wa Mungu. Akapita Wakashtuka, wanaona mbona kile chumba taa inawaka, alipita wapi? Wakamsubiri na siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne, wakashangaa anapita wapi? Mwisho akamwambia, bwana ni mchawi sana yule. Na ndio maana ukiwa unajua matumizi ya hizi silaha utasikia wale wa nguvu za giza wanasema wewe ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu viwango vyako hivi hamjui. Kwa nini Danieli alipewa kusimamia wizara ambayo ndio wachawi na washirikina na wale wanaotembea miguu juu kichwa chini na wale wanaachaga nguo nyumbani na wavaa manyoya, yeye ndiye akawa mkubwa wao? Kwa nini? Ni kwa sababu viwango vyake, hata sio kama naongea na watu, viwango vyake ni halisi na ni vya juu sana. Manake yeye ndiye ambaye Mungu akiandika ukutani hakuna anayeweza kusoma. Wavaa manyoya hawawezi. Na hawawezi. Hawa wanaochanganya mizizi na hawawezi. Kwa hiyo mfalme akaita watu, someni, kuna limkono likubwa limekuja likaandika hapa. Wanaangalia limkono likubwa wakashindwa kusoma. Ikabidi wamuite Danieli. Na wewe ndio Danieli wa leo. Wamuite. Ndiyo. Tumeona hasa tuelewe sema shida havisomeki, sasa vinasomeka. Unajua akiandika Mungu ni watoto wa Mungu tu wanaweza soma. Sasa mene mene, sogea kidogo. Mene mene tekeli, sogea kidogo. Tekeli na Peresi. Semaje? Pameandikwa hivi, mene mene tekeli na Peresi. Mfalme akauliza tafsiri, na yeye ameshaiona tafsiri, akasema huyu nikimtafsiria, ngoja niombe radhi kwanza, uniwie radhi nikutafsirie, ndio sio mimi aliyeandika, na lazima ujisalimishe. Akamtolea tafsiri, ufalme wako umepigwa, hufai. Ndivyo amesema. Kwisha. Na kuanzia pale mambo yakamharibikia. Nini? Malaika mlinzi anayeenda na wewe asije. Ameshatoka maneno. Sikia Zaburi ya 91 mstari wa 10 na wa 11 anavyosema. Sikia Zaburi ya 91 mstari wa 10 na wa 11, sikia anavyosema. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa sababu gani? Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Zaburi 91 mstari wa 10 na mstari wa 11. Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Watu za muda ukifika mtaniambia. Silaha nyingine ya kujilinda inaitwa ngao ya imani. Ngao ya imani. Imani thabiti katika Yesu Kristo ndiyo kinga imara inayoweza kuzimisha mishale, na sio mishale tu, ya moto ya mwovu shetani na majeshi yake ya pepo wabaya. Imani katika Mungu. Imani, ndio maana nasema imani ni kuwa na hakika, si ndio? Na pasipo imani mtu hawezi kumpendeza Mungu, si ni sawa? Imani katika Mungu kabisa, kabisa. Imani. Acha kabisa. Imani kabisa, imani ni kinga. Kinga kabisa. Wanaweza wakakufanyia vituko, lakini imani yako katika Mungu kadiri inavyoimarika ndivyo kadiri unavyorudi nyuma. Kadiri unavyoimarika ndivyo kadiri wanasonga nyuma kabisa. Imani katika Mungu kabisa. Ndio maana anasema imani imefananishwa na ngao. Waefeso 6:16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani. Kumbe imani ni ngao. Ha, imani ni ngao. Ha, kumbe imani ni ngao. Ha, imani kumbe ni ngao. Na ngao kazi yake ni kukinga. Wakitupa unakinga hivi, pofu, kinarudi kwao. Zaidi ya yote, nimesema Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Wewe hujajua mishale yenye moto, maana na yeye amekopi huku kwenye nuru, na huku nuruni kuna mishale yenye moto. Ukitupwa, ukienda kutua mahali, nyinyi hamshangaagi, mnaonaga kuna nyumba zinaunguaga zenyewe. Ule ni mshale wa moto. Wachawi wanaujua. Wakitupa hiyo, ukitua kwenye nyumba inawaka. Wakitupa kwenye gari inaungua. Wakitupa kwa mtu unakuta amebabuka. Ikiingia mwilini unakuta mwili unakuwa na hali ambayo haushoneki. Imani ndiyo kinga. Kinga. Mama mmoja akapigwa hapa Mikwale hapa katikati hapa. Akapigwa kisa ameokoka. Alipigwa na akapigwa marufuku asiende kanisani. Lakini kasafiri akarudi, majirani akamwambia anaendaga kusali. Anambia wewe si nilikwambia sio unaenda kanisani? Wewe hunitii eh? Takuvunja vunja. Akakaa kimya. Kaa kimya. Hiyo wiki ikaisha, akawa anajifikiria sijaenda kanisani Mungu kwa sababu ya huyu wa miguu miwili. Kweli kabisa. Yaani naacha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya huyu wa miguu miwili. Na naacha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya huyu wa miguu miwili. Kweli kabisa. Jumapili iliyofuata akasema liwalo liwalo liwalo. Akasoma mahali pameandikwa, wala mauti wala kuzimu wala malaika hawatatutenga. Akaenda. Ibada inaendelea, anasikia amani sana. Ibada ikaisha, akakumbuka kuna kurudi wapi, na miguu miwili yupo.
Subiri. Kumbe alitengeneza kikoto, alitengeneza unajua haya matairi ya gari, unatengeneza fimbo inayotokana na hicho kitairi cha gari, ndio ametengeneza hiyo. Kamwambia, wewe nilikwambia usiende huko kwa Yesu wako unanyanyua panga, utanitambua leo. Kumbe yule mama wakati anatoka kanisani akawa amemwambia Yesu, nimekuja kukuabudu kwa sababu wewe ni muhimu sana kwangu kuliko yule. Halafu Biblia inasema tukutwishe haja zetu. Mimi nakutwisha mume wangu. Alipanga maneno vizuri. Unajua, usimwambie Yesu kwamba mkomeshe. Akimkomesha utamkosa. Na unajua namna ya kupanga maneno, si ndio? Yule baba akampokea. Alipoingia tu ndani, sasa akafunga mlango. Hapa kuna fimbo kubwa na hiyo na hicho kikoto. Maana kile kipiga kinajizungusha kwenye mwili, akivuta hivi. Sasa huyu mama kama amemwambia Yesu, wewe tunaambiwa Biblia inasema wewe ni mwanaume wa wanaume. Sasa huyu mwanaume mwenzako utaona namna ya kushughulika naye. Alipokuwa amenyanyua fimbo hivi kupiga, mkono ukabaki huko. Kabisa kabisa kabisa. Sababu imani ni kama kujitosa liwalo na kujitosa. Akaangalia huku haoni kitu, lakini mkono haushuki na fimbo imeshikiliwa huku huku. Kumbe mwanaume wa wanaume ameshika kwa muda wa kutosha, jasho, anatetemeka, jasho mpaka na yule mama amelala hapo chini, maana alizama kibao akaenda chini. Ndio sasa ikainuliwa fimbo, akaanza kumsihi, mwambie Yesu wako aniachie. Sikia, ukifanya urafiki vizuri na Yesu, anajuaga kushughulikia wanaume. Anajua kabisa. Kabidi mama ainuke akamwomba Yesu, Yesu, umsamehe, naona atakuwa amejifunza. Kusema tu hivyo, mwanaume wa watu jasho, akakaa chini. Imani tu. Yesu Kristo. Muda umeshaisha, ngoja tupige kamoja. Tupige kamoja kingine, kamoja tu. Alafu tunaenda kupumzika. Baadaye ndio tuje tuangalie silaha za mashambulizi, si ndio? Tupige kamoja kwa kujilinda. Usafi wa mazingira ni silaha. Usafi wa mazingira ni silaha. Usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira ni silaha. Kwa nini? Ni kwa sababu mahali unapoishi, mahali unapofanyia biashara, mahali unapofanyia kazi zako, ni lazima kwanza upafanye madhabahu ya Yehova. Na kila penye madhabahu lazima pawe safi.
Usipopasafisha, uwepo wa Mungu huwa unaondolewa. Ndio maana kuna tofauti ya mimbari na madhabahu. Mimbari kinaweza kikawa ni kiboksi boksi tu na mtu yeyote akakitumia. Tunaona hiki kinaweza kikawa mimbari, lakini kikiwekwa wakfu kikawa madhabahu, ukikipeleka hiki nyumbani kwako unapata shughuli. Kikishawekwa wakfu. Ndio maana kuna vitu hawawezi kuazima kutoka kwako. Shida yetu sisi huwa hatujui. Kila unachonunua ukipeleka nyumbani lazima kitakaswe na kiwekwe wakfu. Kinakuja kutumika kwenye madhabahu, la sivyo mtaharisha muda. Ndio maana ukiazima kitu cha kwako ukaazima watu wa nje wakitumia, wakirudisha, lazima utakase kwa damu ya Yesu. La sivyo adui anapata lifti hapo. Akiingia ndani mtasumbuliwaje? Sasa tunakuwa tujue zile kanuni. Si kama naongea na watu. Ndio maana wale washirikina ukienda kuazima kitu kwake, ukikirudisha anakuambia weka kwanza. Haingizi ndani, weka kwanza. Asante. Haya, nendeni. Nini? Afanye utaratibu wa kuambia miungu ili kiweke wakfu kiweze kutumika. Maana kimekuja kingine kimewekewa na damu ya Yesu, hakitumiki. Unasema nini? Nilikuwa nasema hivi ni kwa sababu tu hatuelewi. Kwa hiyo pale kwako pakiwa safi, Mungu analetaga walinzi. Na wale walinzi ni watakatifu, lazima pawe pasafi. Ndio maana nyumbani kwako lazima pawe pasafi, lazima pawe pasafi. Mwambie jirani yako lazima pawe pasafi. Na wanakulinda kweli kweli kabisa. Mwaka juzi wakati wa maombi ya siku 40, nimesema mwaka juzi, hiyo mwaka juzi. Kwa Kiswahili kuna mwaka juzi kutwa ipo Mama Shani, kuna juzi kutwa haipo, ni juzi tu. Mama Shani ni mwalimu. Ni ule mwaka wa nyuma ya mwaka juzi. Sasa tumemaliza, tuko kwenye maombi ya siku 40. Tumetoka kanisani, nikaja na vijana wadogo watoto wa ndugu zangu, tukatangulia nyumbani. Tulipomaliza kustaftahi ni kupata chakula kifungua kinywa, si ndio? Tulipomaliza nikamwambia tuombe. Tukashikana mikono. Kijana mmoja wa kiume mdogo mdogo hivi na tubinti hivi tuwili. Shikana mikono sasa tupige. Tukapiga hapo. Yaani tukapiga. Alafu tukaambia malaika, mfanye utaratibu kama mnavyofahamu. Watakao kuja kwa njia ya hewa washughulikie. Wale wanaokuja wamevaa kidudu alafu wanakuja mtawashughulikia. Na wale wanaokuja katika umbo la nyau shughulikieni hao. Shughulikia. Waje kwa umbo lolote shughulikieni. Tukaenda kulala. Mama na wenzake baadaye wakaja. Ilikuwa Jumamosi. Jumapili tunaamka tukaenda kanisani, hatuwahi kurudi. Lakini hiyo Jumamosi tulipokuwa tunaomba saa 9, chumba changu kipo karibu na ukuta wa fence, si ndio? Sasa kuna nyau anakuwaga ananikoroga sana. Kifika usiku wa manane nasema kuna nyau hivi. Sasa hukuwepo, nilisikia tu afu kitu kikaanguka chini. Hiyo ni Jumamosi. Tukaenda kanisani. Jumapili tukarudi jioni, tukaendelea na shughuli zetu hapo, tunafurahi furahi. Usiku huyu binti yangu dirisha la chumba chake wakaja na nyau kama 200 hivi, Saa 5 mpaka saa 11 asubuhi. Akashindwa kulala kabisa. Saa 11 Jumatatu sasa kuamka kwenda kazini, ndio wanaojiandaa kwenda shule na kazini, na yeye anasema nasumbuka nini nyau nyau gani? Kufungua mlango tunakuta fimbo mbili. Wachawi wana fimbo zao, zile fimbo za kichawi, kama hujui wala usijali, kawaida kabisa. Alafu wanachukua nguo waliokuta hapo, kitengo fulani hivi kichochoka, wakachana chana wakafunga hapo juu ya. Kumbe sio nyau, ni waongaji. Nini? Kwa sababu mwenzao amepigwa. Kulikuwa na msiba, maana kwenye huo mtaa wana kituo. Mmoja wao alivaa umbo la nyau akaja kutembelea kwetu, akakutana na walinzi. Sasa kukawa na msiba. Nasema hivi, kukawa na msiba. Nasema hivi, kukawa na msiba. Sasa hiyo asubuhi Jumatatu, hiyo asubuhi nasikia harufu ya kitu kimeoza. Natoka wapi? Nikamwambia kijana, zunguka huko nyuma. Unakuta si ni huyu nyau alishavimba, alishaoza. Kumbe ni huyo. Hii kitu inafanya kazi sana. Si kama